Msaidizi kabisa wa Halima Mdee. Leo hii umejiunga na CCM. Kwanza kwako ilikuwa ngumu kiasi gani na hawakuoni kama ni msaliti hivi wenzako?
Kwanza safari hii imechukua muda mrefu kidogo. Naweza nikasema toka mwaka 2020 baada ya uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kutokea yaliyotokea ambao mnafahamu yalitokea Chadema mwaka 2020, ndipo nilikaa nikaanza kutafakari upya nifanye nini sasa katika upande wa siasa. Na wengi mnajua kilichotokea 2020 hasa jimbo la Kawe. Kwa hiyo safari hii ya kujiunga na CCM ilikuwa ni safari ndefu, haikuwa jana wala juzi. Ni safari ya muda mrefu kidogo. Viongozi walikaa ndio walizungumza na mimi, lakini niseme tu kwa kifupi, safari hii imetamati leo. Leo ndio nimeamua kujiunga rasmi na chama cha CCM.
Nini kilikushawishi hasa?
Kilichonishawishi labda niseme, kwanza nimekaa kutafakari kuona Chama cha Mapinduzi kinasimamia vema miradi yake, kwa maana miradi inafanyika katika taifa letu la Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia yale ambayo tulikuwa tunayasemea upinzani nimeona yanafanyika, ikiwemo kama ni miundombinu inafanyika, ikiwemo demokrasia, wote ni mashahidi, demokrasia imekuwa kubwa sana, mikutano ya hadhara inafanyika vizuri, lakini ikiwemo mtoto wa kike ambao mimi nilikuwa inaniumiza sana kupata mimba kurudi shuleni, imeweza kutekelezewa pamoja na Mama Samia, ametekeleza vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimenisukuma mimi kusema kwa nini niendelee kukaa huku au kwa nini niendelee kuwa upinzani. Kwa hiyo nikaona ni vema nikaungane na wenzangu tuweze kusukuma ili gurudumu la maendeleo liweze kufika mahali sahihi, baada ya kuona yale ambao wapinzani tumekuwa tukiongea yanatekelezeka.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru.